Na hiyo ziwia hiyo nini ziwia sianguke. Fundi. Hiyo. Sawa, mimi nitazungumza kidogo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, watazamaji wapendwa, bado tuko katika eneo la Hola. Na hizi ndugu zangu watazamaji ni nguo nyingi ambazo kwamba tumepewa na baadhi ya wafadhili. Kuna wafadhili wawili takriban. Mmoja ametupa mzigo kama huu na wengine wakatupa mzigo mingine hii, na hizi ni nguo ambazo wametaka tuzilete katika maeneo kama haya. Kwa hivyo inshallah, na hapa niko na walimu wa madrasa hii mnaoiona, inshallah na imani amana kama hii walimu wataifikisha, lakini pia na imani mko na walimu wenzenu, labda pia zitawafaa pia mtaweza kutukua, kwa sababu watazamaji wapendwa, kama tunavyojua kila mahali tunapokwenda ikiwa kuna madrasa, basi changamoto haswa wanaopata katika ile madrasa huwa ni walimu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Amma ba'd. Wallahi sisi tunaendelea kutoa shukurani kwa hawa hisani ambao kama wametuletea nguo kama hizi. Tumekabidhi nguo hapa, alhamdulillah. Tunaona kuna nguo ambazo kwamba tuweza kutusaidia walimu na baadhi ya wanafunzi. Kwa hivyo alhamdulillah tumetoa shukurani, Mwenyezi Mungu atabariki na atawasalishia mambo yao hapa duniani na kesho akhira inshallah. Na tatizo au mushkili mkubwa katika madrasa hii ni walimu. Hata juzi walimu wawili wamejiuzulu kwa sababu ya mishahara, na hata kuna mwalimu mmoja alienda kutaka kuoa akakataliwa na yule babake mwanamke kwa sababu asema siwezi kumuozesha mtoto wangu kwa mwalimu kwa sababu walimu hali zao ndio hizo. Kwa hivyo tunaomba misaada kwa walimu, haswa mishahara kwa walimu. Kwa hiyo machache inshallah Mwenyezi Mungu atujalia ni wenye kunufaika na misaada inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, watazamaji wapendwa, kama mlivyomsikia mwalimu mkuu wa madrasa kama hii, ni kuwa changamoto yao haswa ni kama changamoto za madarasa mengine. Ni madrasa takriban zote, ndugu zangu watazamaji, zina changamoto ya ukosefu wa mishahara kwa walimu, lakini haswa tukizungumzia maeneo haya ya mbali, tunasema kwamba ni muhimu zaidi, yani tuyatazame maeneo kama haya kwa sababu ni wachache au ni wafadhili wachache ambao kwamba wanaweza kuja katika maeneo kama haya na kuweza kuwatazama walimu kama hao. Kwa hivyo yeyote yule ambaye kwamba atakuwa ana chochote ambacho kwamba ataweza kuwafikishia walimu kama hawa, basi inshallah tuko tayari, sisi tutaweza kuja kuwafikishia baada ya kutukabidhi sisi, na ikiwa itakuwa ni ya kuendelea itakuwa ni bora zaidi. Na ni kama tulivyotangulia kusema katika video iliyotangulia kwamba hiki kisima ambacho kama unachokiona ambacho kwamba wao walituomba tuwachimbie, na alhamdulillah mama yetu walidatuna asharifa ama alwalidatu sharifa akaweza kututumia yani ufadhili na tukaweza kuwachimbia mama yetu wa kutoka Saudia. Tunasema moja katika malengo ya walimu hawa ambao wameweza kupokea mradi kama huu ni kuwa maji kama haya yaweze kunosheza hili shamba mliloona hapa kuanzia huku mpaka mwisho kule, hili ni shamba la madrasa. Basi malengo yao ni kwa haya maji yaweze kunosheza yani miti ya hapa ili miti kama hii iweze kutoa chakula, na chakula kama kile kikiuzwa basi pesa isaidie madrasa. Tunaona kuwa ni juhudi hii, yani wameweza kujitahidi walimu wa hapa, lakini tunaona bado hata kama wataweza kupata chakula hapa bado changamoto itakuwa hivyo, kwa sababu ni madrasa kubwa hii na walimu ni wengi. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wapendwa, muendelee yani kuungana na sisi ili kuweza kupunguza hata kama ni kidogo miongoni mwa zile shida ambazo kwamba ziko katika maeneo kama haya. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.